Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la tatu la Majilio, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Olimpia mjane. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 49 aya ya 2 na aya ya 8 hadi aya ya 10. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 17. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 17. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babiloni. Na baada ya ule uhamisho wa Babiloni, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babiloni ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babiloni hata Kristo ni vizazi 14. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuendeleza vyema ukoo wetu ili ufanane na ule wa Kristo. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo, mwinjili Mathayo anatuonyesha kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Tunaona uzao unaanzia kwa Ibrahimu, na uzao huo huo tunakuja kuona unaenda mpaka kwa Kristo mwenyewe. Hivyo mpenzi msikilizaji, historia ya ukoo wa Kristo ni historia ambayo inapaswa kutukumbusha juu ya ukoo wetu. Je, koo zetu zinafanana na koo za Bwana wetu Yesu Kristo, koo zilizoshiba imani, koo zilizoshiba namna ya kumcha Mungu, yaani uchaji wa Mungu. Lakini mpenzi msikilizaji, tukianza kujiuliza kwamba je, koo zetu kweli zinafanana na koo ya Bwana wetu Yesu Kristo? Swali linaweza kuwa ni ndiyo au hapana. Lakini koo zetu, mpenzi msikilizaji, zimekuwa ni koo za chuki, kuchukiana, kurumbana, kutukanana, kusengenyana, kulogana, kutukanana. Kila aina ya adha ndiyo imejaa katika koo zetu. Unakuta ndugu na ndugu hawaelewani. Ukoo wa Yesu ulikuwa hauko hivyo. Ukoo wa Yesu ulijaa wacha Mungu. Katika koo zetu, je, kuna wacha Mungu? Hilo swali, mpenzi msikilizaji, lazima tujiulize. Je, katika koo zetu zimejaa wacha Mungu? Na tujiulize, je, tunatumia nafasi gani sisi tulio wacha Mungu kuwasaidia wanaukoo wenzetu ili waweze kuwa wacha Mungu, wafanane na ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo? Hivyo mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kutengeneza upya koo zetu, maana koo zetu zimekuwa ni koo za maajabu, kugombana, kusutana, koo zimebaki za kulumbana, kuchukuliana maeneo, mashamba, nyumba, kudai urithi mpaka tunagombana. Kumbe koo zetu zinapaswa ziwe ni koo za wacha Mungu. Hivyo leo tumuombe Mungu atusaidie, mimi na wewe tuweze kufanya mabadiliko ya kweli katika mioyo yetu. Wengi tumekuwa kwenye ukoo, koo zetu pengine ni koo zisizo na hali ya kumcha Mungu. Leo tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Olimpia Mjane, atuombee kwa Mungu ili basi sisi tuweze kubadilisha koo zetu na kuzifanya koo zenye kusali, zenye matumaini na zenye kumcha Mungu siku zote za maisha yao. Kumbe Mungu atusaidie ili koo zetu tuzitengeneze vizuri, tuziombee, tuzitakase, tuwaalike wakimbilie sakramenti ya kitubio ili basi waweze kusamehewa na sisi tuweze kusamehewa na tuweze kurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziende pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.